Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha alhadhiruna alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu na hata wale sio Waislamu lakini wanakifuatilia kipindi cha Maal Quran, kipindi ambacho kizuri na kipindi bora. Tunaelezea leo ile mada ambayo tulikuwa nayo katika vipindi vilivyotangulia au kipindi kilichotangulia kilichopita, ambacho anwani yake ilikuwa wajibatul abawain nahwa auladihim, mambo yaliyo wajibu kwa wazazi wawili kuyafanya juu ya watoto wao au kuwafanyia watoto wao. Shekhe ameanza na namba moja, kama tulivyosema katika kipindi kilichopita, ni wajibu kwa wazazi wawili kuwalea watoto wao malezi ya Kiislamu, kwa sababu Allah amewaumba katika maumbile ya Kiislamu, na hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila kinachozaliwa huzaliwa katika maumbile ya Kiislamu, katika tabia ya Kiislamu, isipokuwa wazazi wake wanaweza wakamfanya kuwa Myahudi au wanaweza kumfanya kuwa Mnasara au wanaweza kumfanya kuwa Majusi. Anaweza akawa Yahudi kutokana na malezi ya wazazi wake, anaweza akawa Mnasara yani Mkristo kutokana na malezi ya wazazi wake, anaweza akafanya kuwa Majusi yani mwabudia moto au ng'ombe kutokana na malezi ya wazazi wake. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoonyesha. Akaendelea kusema Sheikh, kuwasomesha ama kumsomesha mtoto ni wajibu, kumsomesha mtoto kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mzazi amsomeshe mtoto kutamka la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, taratibu hii Waislamu wengi hatuna. Ni kitu gani watoto wetu wanawahi kukichukua zaidi? Wanawahi kuchukua nyimbo, wengine nyimbo za mziki, wengine nyimbo wanazoanza kusomeshwa nursery school. Hiki ndio namba moja wanachokwenda kukibeba watoto kabla ya kujua kutamka jina la Allah alowaumba, kabla ya kujua kumtamka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mpaka leo kuna watu wazima kabisa hawajui kutamka la ilaha illa Allah. Utasikia tu la ilaha illa Allah. Wengine hata kusema mashaallah hawezi kusikia mashallah. Mashallah ndo nini? Mtu ana umri wa miaka 40 anashindwa kutamka mashaallah, anasema mashallah. Miaka 40, miaka 30. Mwingine la ilaha illa Allah hawezi atamka la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ndo kitu gani? Tarbia, malezi. Lakini huyu mtu amesoma, ni msomi wakati mwingine na mengi anayajua katika dunia yake, lakini kutamka la ilaha illa Allah ulimi unagomba, ulimi hautaki. Yani njoo hata kwenye salamu, ukiwasikiliza Waislamu wanavyotoleana salamu ni mtihani. Mwingine utasikia salamu alaikum, mwingine salamu alaikum, mwingine yani kila mmoja ana staili yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hadha huwa salam min indillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini leo salamu yenyewe ni mtihani. Salamu alaikum, salamu namba moja. Mwingine salamu alaikum, mwingine salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu yenyewe bado ni shida. Sasa kuwasomesha watoto na wajue kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wajue kutamka neno hilo. Kadhalika na kumfahamisha mtoto maana yake, yani maana ya la ilaha illa Allah wakati atakapokuwa mkubwa. Mtoto afundishwe kutamka, na pindi atakapoinukia hatua inayofuata afundishwe na maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akiwa mdogo mdogo, miaka 3, miaka 4, miaka 4, afundishwe kwanza kutamka ile tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaririshwa kwanza neno hilo. Atakapoinukia tu basi aanze kufundishwa maana Ya lile alilokaririshwa akiwa mtoto mdogo, la ilaha illa Allah, yani la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hata kama watu watasema huyu ni Mungu kitu gani, lakini mtoto ajue kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki fil wujud illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab Rasulullah, huyo ndio mtume wa Allah. Mtoto ajue akitajwa Muhammad mwingine aseme huyo sio Rasulullah, bali Rasulullah ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab al-Qurashi al-Makki. Anamjua mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na maana anajua. Shekhe akaendelea kusema hatua namba 2, jambo la pili ambalo ni wajib mzazi ama wazazi wawasomeshe watoto wao. Jambo la walifanya kwa watoto wao, yu'maru bil ibadat, mtoto aamrishwe kufanya ibada, wa huwa fi sinni sabi, akiwa katika mwaka wa 7, yani akiwa na umri wa miaka 7. Namba 2 hiyo, mzazi amfundishe mtoto au amwamrishe mtoto kuswali mtoto akiwa na umri wa miaka 7. Ndugu zangu, hebu angalieni formula ya malezi ya Kiislamu. Leo sisi wazazi wenyewe hatutaki kusoma. Nidhamu hii tunaijuaje jamani? Tutawezaje kupata watoto wazuri, watoto bora, watoto wenye tabia nzuri, watoto wenye maadili mazuri, hali ya kuwa sisi wenyewe wazazi hatujui kusoma? Idha daa tabibu famata yudawi lighairi, famata idha daa tabibu ala nafsihi famata yudawi lighairi. Kama daktari mwenyewe kajitia ugonjwa, mwenyewe ni mgonjwa, alafu atapata muda gani wa kwenda kuwatibu wagonjwa wengine wakati mwenyewe mgonjwa? Sasa wazazi wenyewe ni weupe, hatujui dini. Leo sheria inatuambia, inatupa nidhamu ya malezi. Kwanza tuwalee watoto malezi ya Kiislamu. Jambo la pili, ndani ya malezi hayo, jambo la gani, jambo lipi tulitangulize? Tutangulize kuwalakinisha kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Linalofuatia tuwaamrishe kuswali. Wanasema yu'maru bil ibada, mtoto anaamrishwa kufanya ibada, wa huwa fi sinni sabi, akiwa na katika mwaka wa 7, yani akiwa na umri wa miaka 7. Kama warada fi lhadith, kama ilivyopokelewa katika hadith, qala sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimwendee, muru sabi, amrishwe mtoto bisala, kusali, idha balagha 7 sinin, pindi atakapofikisha miaka 7. Muamrisheni mtoto swala atapokuwa na umri wa miaka 7. Wa idha balagha 10 sinin, na atapofikia miaka 7 akaacha kusali, fadribuhu, pigeni. Haya ni maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani maana yake afundishwe kuswali huyu, afundishwe kuswali. Kwanza neno shahada imetangulia, alafu aamrishwe kuswali, maana yake afundishwe swala yake na aelekezwe kuswali, ahimizwe kuswali akiwa na umri wa miaka 7. Akifikisha umri wa miaka 10 akazembea kuswali, apigwe. Wazazi wangapi wamesimama katika hili? Wazazi wangapi wanafuata nidhamu ya malezi? Tusimlaumu mtu wala tusimtafute mchawi, ni kwa sababu sisi wenyewe tumekosa kuumwelekeo. Madarisi za Kiislamu hazina nidhamu. Kuna madarisi zingine kuanzia asubuhi mpaka jioni ni dufu tu, dufu tu, dufu tu. Mabinti mpaka wanakuwa watu wazima hawajui hata swala, hawajui kuoga kwao, hawajui namna ya kuchukua udhu. Wakati mwingine mpaka wanakuwa watu wazima wenyewe hata kuoga majosho yao hawajui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakapofikisha miaka 10 wakaacha kuswali waadhibiwe. Lakini leo mtoto atapigwa kwa sababu hajaenda shule, Au atapigwa kwa sababu amefanya vibaya shule, lakini sio kwa sababu hajaswali. Atanyimwa ugali, atanyimwa chakula kwa sababu amefanya vibaya shule, hajaenda shule, atanyimwa ugali, lakini sio kwa sababu hajaswali. Swala kitu gani bwana? Swala itamfanya mtu awe nani? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza swala, asielekeze funga, asielekeze zaka, asielekeze hija? Swala ina nafasi gani katika maisha ya mtu? Allah anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inamkataza mtu machafu na maovu. Kumbe swala ni tiba. Swala ni tiba, licha ya kupata thawabu, hizo thawabu weka pembeni, lakini swala inamwandaa mtu aachane na mabaya anayoyafanya. Yani kama alikuwa ni mlevi aache ulevi, kama alikuwa mzinifu aache uzinifu, kama ni mwizi aache wizi, kama alikuwa mzinifu aache uzinifu, kama alikuwa ni mchawi aache uchawi, kama alikuwa ni mwanga aache uwanga, kama alikuwa mganga wa kienyeji aache uganga wa kienyeji, kama alikuwa tapeli aache utapeli. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Yote haya yanakatazwa. Yani swala inamwandaa mtu kuepukana na yote hayo. Na ndio maana Mtume anasema waamrisheni watoto wenu wakifikia umri wa miaka 7, waamrisheni kuswali, kwa sababu swala itawalinda kuingia katika makundi ya watu wabaya, itawalinda kuwa na marafiki wabaya, itawalinda na tabia mbaya, itawalinda na tabia chafu. Hivyo watakuwa katika maadili mazuri, watakuwa katika nyenendo nzuri, watakuwa katika tabia nzuri, ambao wao watakuwa ni kioo katika jamii, watakuwa ni kioo katika taifa. Mbaya zaidi leo wanaoingia msikitini ni watu wazima ambao wao wamejiona aibu tu, na anaingia msikitini, maskini ya Mungu, hiyo dua hajui anaingia na mguu gani, anatoka na mguu gani, anasoma swala yake yote kamkabidhi imamu. Kwa hiyo huyu sasa mbona anaswali hali ya kuwa ni mzinifu? Mbona anaswali ni mzinifu? Huyu anasema nini wakati anaswali kwanza? Alhamdu hajui. Yani ameanza kuswali ukubwani, na huko utotoni kwake hata hakusoma hiyo dini yenyewe hajui. Hivyo yani yeye anaenda kuswali kwa kufuata mkumbo tu. Na Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema as-salatu tanha 'anil fahsha'i wal munkar idha sallaha ala wajhi umira bih. Swala inamkataza mtu mabaya, inamkataza mtu machafu, inamkataza mtu maovu atakapoiswali kama alivyoamrishwa. Sasa kama utakuja kwenye rukuu unasoma alhamdu, imekula kwako. Unakuja wewe kwenye sijida unaanza kusoma kul a'udhu birabbin nas, imekula kwako mzee. Wewe vijana, hasa vijana ni weupe na ndio wamejazana msikitini, lakini ni weupe kwenye ibada, hawajui namna ya kuongoza ibada zao. Kwa sababu gani? Huku Dar es Salaam wamekuja kutafuta, lakini wametoka mikoani. Huko walikotoka wamelelewa kidini, wanajua kweli namna ya kuendesha ibada zao, ama ujanja ujanja tu. Wengi ni wajanja wajanja, kuuliza hawataki, kusoma hawataki, kusikiliza hawataki, wanatarajia waende peponi kwa sala wanaiswali. Allah hapokee kitu kibovu, wala hana njaa wala hana dhiki. Kaa na ibada yako, wala Mungu hana habari na wewe. Kwa jambo la kwanza, Sheikh anasema wakifikia umri wa miaka 7 wafundishwe ibada yao, na watapofikisha umri wa miaka 10 wakaacha kuswali, basi waadhibiwe kwa kuacha kwao kuswali. Na maelekezo haya yanatokana na umuhimu na faida za swala katika maisha ya mwenye kuswali. Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutaendelea. Naam, ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu lakini mnafuatilia kipindi cha Maal Quran, tunaendelea na kipindi chetu. Hatua namba 2 katika malezi ni mzazi kumsomesha, kumwamrisha kijana wake ibada ya swala akiwa na umri wa miaka 7, na atapofikisha miaka 10 Akaacha kutekeleza ibada ya swala, basi aadhibiwe. Na hili linatokana na faida ya swala katika maisha ya Muislamu. Tuangalie hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema katika jambo hili, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimwendee, alimu auladakum salah, waamrisheni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu swala, wasomesheni watoto wenu swala. Idha balaghu sab'a, watakapofikisha umri wa miaka 7. Mtume anasema wafundisheni watoto wenu swala watakapofikia umri wa miaka 7. Wazazi wa Kiislamu, sikilizeni haya maneno ya Rasulullah. Hivi ndivyo tutakavyokwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Na watoto hawa ni amana. Haya ni maelekezo ya Kiislamu. Atakayekwenda kinyume na maelekezo haya, basi aandae majibu ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafundisheni watoto wenu swala watapofikisha miaka 7. Wadribuhum alaiha, na wapigeni juu ya swala hiyo. Idha balaghu asharan, pindi watapofikia miaka 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tuwafundishe kuswali watoto, tuwafundishe, tuwaamrishe kuswali watoto watapokuwa na umri wa miaka 7. Wakifikisha miaka 10 wakagoma kuswali, wapigwe kwa sababu wameacha kitu adhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wafarriqu bainahum, na muwatenganishe fil madaji'i, katika malazi. Manake kama mlikuwa mnawalaza pamoja watoto wa kiume na watoto wa kike katika kitanda kimoja, watapofikisha umri wa miaka 7 watenganisheni hawa. Watoto wa kiume walale pakwao, watoto wa kike walale pakwao, kwa sababu ni umru tamyiz, ni umri tayari wa uelewa. Watoto tayari wanakuwa wameshaelewa kwamba hiki ni nini na hiki sio nini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutolea manhaj au syllabus ya malezi ambao lau kama tutashikamana nayo basi tutafaulu. Na bahati mbaya sana na jambo linalosikitisha, katika vijana ambao ni panyarodi, majina yao mengi ni majina ya Kiislamu. Yani tunaweza kusema Waislamu ndio wazembe sana katika kulea. Waislamu ndio ambao wamebaki nyuma katika malezi. Waislamu ndio ambao hawajitambui katika malezi, kwa sababu majina ya panyarodi wengi waliokamatwa, akiulizwa jina utasikia mimi naitwa Said, akiulizwa jina utasikia mimi naitwa Hassan, mwingine si naitwa nani, mwingine nani. Waislamu majina mengi, majina ya Kiislamu. Kwa nini inakuwa hivi hali ya kuwa tuna manhaj, tuna syllabus ya malezi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah Muhammad bin Abdullah? Ni kwa sababu wazazi wenyewe ni weupe katika dini yao, ni weupe katika dini yao. Allah aongoze katika haki. Kwa hivyo waamrishwe kuswali, wafundishwe kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, wapigwe watakapoacha kuswali wakiwa na umri wa miaka 10. Hatua ya tatu au jambo ambalo ni lazima kwa wazazi wawili kulifanya kwa watoto wao, yajibu taarifuhum ahkam alhalal walharam, ni lazima juu ya wazazi wawili kuwasomesha watoto wao hukumu za halali na haram, kwamba hili jambo ni halali na hili jambo ni haram. Wazazi wawili, mzigo uko juu yetu. Kwa hiyo katika kuwalea watoto, baada ya kuwa mashallah wanaswali, wasiishie tu kuswali, wafundishwe hili ni halali na hili ni haram. Yani hili hukumu yake ni halali na hili hukumu yake ni haram. Kazi hiyo inafanywa na nani? Wazazi wawili. Yajibu taarifuhu ahkam alhalal walharam, ni wajib Juu ya mzazi kumsomesha mtoto hukumu ya halali na haram, inda bulughihi, wakati anapokuwa, wakati wa kufikia kwake sinu taklif, ule umri ule wa kuandikiwa madhambi na kuandikiwa thawabu. Mtoto afikie umri wa kuandikiwa thawabu na kuandikiwa madhambi, huku anajua hiki ni halali na hiki ni haram, hili ni halali, hili ni haram, kwa sababu ndio mipaka ya Allah. Ala inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimuhu. Kwa hiyo ajue kwamba hili ni halali na hili ni haramu, ili asije kufanya la haramu akaja kuandikiwa dhambi. Akienda kufanya la haramu kwa sababu ya kutojua, basi ule mzigo wapewa wewe mzazi, kwa sababu wewe ndiye hujamsomesha lipi la halali na lipi la haramu. Wazazi wangapi tuna mizigo ya madhambi yanayofanywa na watoto wetu? Subhanallah, subhana al-Malik al-Quddus. Allah tusamehe ya Allah, tuongoze katika njia yako ya Allah. Kuna wazazi ambao tayari wameshaenda mbele ya haki. Malezi haya maskini ya Mungu hawana, elimu ya dini walikuwa hawana. Watoto wao leo ndio wavuta bange, watoto wao leo ndio mateja, watoto wao leo ndio mashoga, watoto wao leo ndio mapanyarodi. Hivi wana nini huko waliko? Allah anawalipa nini huko waliko? Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu alisema, la hujjata li ahadin, hakuna hoja kwa yeyote aliyoacha jema akidhania kuwa ni ovu, huyu hana hoja. Wala aliyofanya ovu akidhania kuwa ni jema, huyu hana hoja. Kwa sababu gani? Faqad buyinatil umur, mambo yote yamewekwa wazi. Wanqataa al-udhur, na udhuru umekatika, hakuna hoja. Ukisema kwamba mimi nilikuwa sijui, alam yatikum nadhir, sasa nilikuwa sijui. Swali, hawakuja wasomeshaji, hawakuja waonyaji, hawakuja mashehe, hawakuja walimu, hawakuja mitume. Watu wakiwa motoni wanalalamika, malaika wanauliza alam yatikum nadhir, hawakuja waonyaji, hawakuja wafikishaji. Qalu watasema bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Ya Allah, walikuja mitume walikuja na tuliwaona, mashehe walikuja tuliwasikia, walimu walikuja walisema tulisikia, lakini tulisemaje? Allah hajateremsha chochote, Allah hajasema chochote, nyi wapuuzi tu. Ma nazzala Allahu min shay, Allah hajasema chochote. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi si lolote bali mmepotea, tena upotovu mkubwa kabisa. Waqalu, sema law kunna nasmau au naqilu ma kunna fi ashabi sair. Wallahi, lau kama tungewasikiliza mitume, tungewasikiliza wale mashekhe wale, tungewasikiliza wale walimu wale, wallahi ma kunna fi ashabi sair, wallahi tusingekuwa katika watu wa motoni. Tusingekuwa katika watu wa motoni. Lakini hal yanfa'u nadama, je, hayo majuto yana manufaa? Yanasaidia? Yatakutoa motoni? Hautanufaika na majuto yako, hautanufaika. Ndio maana Allah sema la uqsimu biyaumil qiyama, anaapa kwa siku ya Kiyama, tena anaapa kwa nafsi yenye kulaumu. Alaumu atakayelaumu. Maadamu Allah amempa akili, amempa afya, amempa nini, alafu leo anarudi kwa Mola wake, la yaarifu al-alifa wala ba, hajui alifu wala ba, fa alayhi bil adhab, lazima Allah atamwadhibu, Allah hatomwacha. La udhura li ahad, hana udhuru yeyote atakayeacha kufanya jema akidhania kwamba ni uovu, amefanya uovu akidhania kuwa jema. Kwa hivyo kumfundisha mtoto taarifu ahkam alhalal wal haram, kumfundisha hukumu za halali na haram Pindi atapofikia umri wa kuandikiwa madhambi, ili asije kuyafanya yale ya haramu, afanye ya halali. Lakini kama we mzazi hukumfundisha mtoto wako kwamba ile ni la halali na ile ni la haramu, alafu wewe ukafa ukamwacha mtoto la yadiri ma huwa halal wa ma huwa haram, hajui kwamba lipi la halali na lipi haram, mzazi umebeba mzigo. Elewa hilo, elewa hilo, hautasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo afundishwe halali, afundishwe na haram atapofikia umri huo. Jambo namba 4 ambalo ni lazima wazazi wawili walifanye kwa watoto wao, anasema Sheikh, yajibu tarbiyatahu ala hubbillahi wa hubbi rasuli, ni wajibu mzazi amlee mtoto wake malezi ya kumpenda Allah na malezi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kweli tumefeli, tumefeli ala alhaqiqa, tumefeli. Yani kumlea mtoto malezi yatakayomfanya mtoto ampende Mola wake, ampende mtume wake, hapa tumefeli. Tumefeli kutokana ala lisani alhali, mazingira. Tumefeli kutokana, ukiangalia mazingira unajua kabisa kwamba hapa tumefeli. Ni nani anaelea mtoto wake malezi yatakayomfanya mtoto ampende Mola wake, ampende mtume wake? Nani? Bali tunawalea watoto mapenzi ya kuipenda dunia, malezi ya kupenda. Wazazi ambao ni wenye kupenda mziki watawalea watoto wao mapenzi ya kupenda mziki. Wazazi wenye kupenda mpira watawalea watoto wao mapenzi ya kupenda mpira. Yani kila mzazi atamlea mtoto wake kwa mapenzi ambalo na wewe juu ya kitu ambacho anachokipenda yeye. Waislamu, muda si rafiki. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.